Jana ilikuwa ni siku ya Simba Day, tumeshuhudia mambo mengi yamefanyika, lakini baada ya tamasha kikosi, baba yako Mzee Kamwe ametoa maoni yake kuhusiana na timu yao, akisema timu ile wakienda kucheza na Young Africans watafungwa, lakini pia baadhi ya wachezaji amesema bado viungo vyao. Nini maoni yako kwenye kauli ya mzee wako, lakini pia nini maoni yako kwenye tamasha la Simba Day kwa namna ilivyokuwa?
Mambo ya mzee Kamwe saizi hapa ni kunichanganyia tu pilau na miogo. Mzee Kamwe sisi kama familia tunafahamu hajui mpira. Kwa hiyo tunamuelewa. Mtu akiwa anahojiwa hivi tunamuelewaga ni mtu ambaye hajui mpira. Kwa hiyo wewe muache. Kama ana tatizo na timu yake, na shauri hiyo siku ya tarehe 16 mzee Kamwe apewe karatasi apange yeye timu. Alafu aje, yani washirikiane kwenye kupanga. Kwa hiyo hiyo story achana nayo. Twende kwenye jambo kubwa la siku ya kesho hapa, kilele cha wiki ya wananchi. Ndio jamani. Sasa bwana, suti ya kitambaa umeweza kuvaa leo suruali.
Kama jana. Jana hujamuona bado?
Ah, jana.
Okay, mimi binafsi yangu utaniambia upande wa management, naona kama kuna muda mfupi wa maandalizi kwa sababu ni jana tu ametoka kumaliza Simba alafu nyinyi kesho kwenda kufanya. Kuna maandalizi mlikuwa mmefanya kabla au mnawekaje ratiba ili kuhakikisha inakuwa ni huru?
Yeah, sasa ukifanya comparison na mwaka jana ilivyokuwa, utagundua angalau mwaka huu kuna siku moja. Mwaka jana ilikuwa ni imeisha, kesho tamasha la wiki ya wananchi. Kuonyesha kwamba tunataka tufanye kitu kikubwa. Jana yenyewe baada ya ile tamasha la misukule kumalizika pale, tulikwenda sisi uwanjani usiku. Tulikwenda uwanjani na cha kwanza ambacho nilikifanya ni kuongoza dua. Kuongoza dua, Mwenyezi Mungu atubariki. Sababu kama eneo tena misukule inakuwa mingi, baraka zikapungua. Kwa hiyo tukaendesha dua usiku ule kufukuza hiyo misukule yote ambayo iliingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Na maandalizi immediately yakaanza siku ya jana. Ukipita leo Benjamin Mkapa, nafikiri mtakwenda jioni kwenye mazoezi ya timu ya Bandari, utaanza kuona branding ya Young Africans ilivyoanza kufanyika. Na ile ilianza jana usiku. Yaani baada ya tamasha lao kuisha, sisi tukaanza maandalizi. Kwa hiyo hii kupata siku moja kuja kwenye tamasha letu imetupa nguvu ya kuandaa vitu vizuri zaidi, vitu vikubwa zaidi ambavyo vitamake ile standard na statement kubwa ya Young Africans inapokuja masuala ya matamasha. Kwa hiyo muda unatosha kabisa sisi kupika jambo letu na likapikika likawa na mvuto. Huku
Nadhani kutakuwa na tukio kama hili linakuwa lina surprise zake. So far nadhani kutakuwa kuna surprise gani kwa Kenya?
Tukio la kesho, kilele ya wiki ya wananchi, limegawanyika kwenye maeneo manne. Limegawanyika kwenye maeneo manne. Eneo la kwanza, hili eneo tunalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Ndio eneo la kwanza. Ndio tunalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Eneo la kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa na shangwe. Yaani hatuwezi kwenda kwenye festival kilele cha wiki ya mwananchi alafu tukawa tumepooza pooza hivi, yani tumedorora dorora hivi. Yaani hili jambo ni waombe mashabiki na wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans Sports Club, tutengeneze energy ya kutosha siku ya kesho. Yaani leo ikiwezekana tulale mapema, tutunze nguvu. Haya maswala tunakwenda uwanjani alafu watu mnakaa hivi mkusanyiko hamna shangwe, hilo jambo haitakiwi kuonekana kwenye tamasha la Young Africans Sports Club. Kwa hiyo eneo la kwanza ambao natakiwa likaonekane siku ya kesho, eneo hili limeshikiliwa na mashabiki wa Yanga. Tunatakiwa tujae, tuvunje rekodi ya kujaza vile viwanja viwili. Namba mbili, tukishajaa tuwe na shangwe, tusipooze, tusiwe hivi wanyonge wanyonge kama watu wengine. Tusiingie tu uwanjani pale kama tumekwenda sio sehemu gani hivi, mnakuwa wapole wapole hivi, mmedorora dorora hivi. Yaani hicho kitu nafikiri Yanga hatuna tamaduni hiyo. Kwa hiyo kesho shangwe kutoka mapema, yaani unapoingia tu kwenye mstari wa foleni kwenda undani, ile energy inatakiwa ionekane. Nimepost clip moja hapa, wana Yanga wako safarini kutoka Mwanza. Mule kwenye gari kwenyewe wamepageuza kama disco yani, kwenye gari mule ndani. Costa inadunda namna hii. Yaani watu wanamzuka. Hasa hao ndio wana Yanga tunawahitaji kesho Benjamin Mkapa.
Kwenda kuutetemesha. Unajua ule uwanja unatakiwa utetemeke ule, na hiyo siku ni kesho, na wakutetemesha uwanja ni sisi wanayanga. Kwa hiyo number one wa kuplay part kubwa siku ya kesho ni sisi mashabiki wa Young Africans. Eneo la pili ni eneo la burudani, eneo la entertainment. Hili ni eneo very sensitive kwenye tamasha la kesho. Tumefanya kikao jana mchana na watu wote ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi siku ya kesho, wasanii wote wale, hypers wote na DJs wote tumefanya nao kikao.